Katoa mfano wa maneno ya mshairi, anasema mshairi: a'id dhikra Nu'man lana inna dhikrahu huwa almisku ma karartahu yatawadda'u. A'id dhikra Nu'man lana inna dhikrahu, unaweza kusema Nu'mana au Nu'mani kilugha. A'id dhikra Nu'mani lana, rudia kutaja, rudia utajo wa kutaja jina la Nu'mani kututajia sisi, lirudie rudie jina la Nu'man. A'id dhikra Nu'man lana inna dhikrahu, hakika utajo huo, utajo wake, kulirudia hilo jina kwetu sisi, huwa almisku ma karartahu yatawadda'u, ni sawa na miski, muda wa kuwa unalikariri kariri jina la Nu'mani kulitaja, basi hutukonga mioyo yetu. Chenye hadhi hutajwa mara kwa mara, bali sisi tumwache mshairi, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wake zake kuna mke alikuwa mara kwa mara apenda kumtaja, akikaa kidogo kamtaja, akikaa kidogo mara akamtaja, kuonesha nini? Sharafu ya yule mwanamke. Alikuwa ni mke gani? Aisha. Nani? Khadija. Mpaka Aisha akaingiwa na wivu kwa kukithirisha Mtume kumtia mdomoni kiutajo Khadija, mpaka akasema sijawahi kupandwa na wivu mimi kama wivu wangu kupanda wivu wangu kwa mwanamke ambaye kashakufa. Yaani amwonea wivu mtu ambaye ni mayit, kashakufa, kashazikwa. Jinsi alivyokuwa akilikariri jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jina la Khadija. Akasema Aisha katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, ma ghirtu ala imra'atin, ma ghirtu ala imra'atin lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma ghirtu ala Khadija halakat qabla an yatazawwajani lima kuntu asma'uhu yadhkuruha. Sijawahi kupandwa na wivu kumwonea wivu mke yeyote katika wake wa Mtume, sijawahi mithili ya wivu wangu kwa mama Khadija. Alishakufa, yani hakuishi naye kama mke mwenza mwenzake, la, kashakufa Khadija kabla ya Mtume hajanioa, Khadija kafa. Patwa na wivu, lima kuntu asma'uhu yadhkuruha, kwa kule nilipokuwa nikisikia mara kwa mara akimtaja kwa jina. Nikikaa Khadija kidogo, Khadija, Allah mrehemu Khadija. Kwenye riwaya nyingine akasema Aisha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija. Yani vipi huu wingi wa kukithirisha kumtaja Khadija, kana kwamba dunia nzima hakuna mwanamke isipokuwa Khadija. Akamwambia kwenye riwaya, ameshakubadilishia Allah mbora kuliko yeye, si basi. Yani akijikusudia yeye radhiallahu ta'ala anhu, si mimi hapa nipo. Mtume akamwambia kalla, bado haja nibadilishia Allah mbora kuliko Khadija. Innaha kanat wa kanat, Khadija alikuwa, Khadija alikuwa, akiwa anataja sifa zake radhiallahu ta'ala, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Wa kana li minha walad, na Allah akaniruzuku kutoka kwake watoto pale aliponinyima watoto wa wanawake wengine, kama ilivyokuja kwenye riwaya. Riwaya nyingine akasema ruziktu hubbaha, nimeruzukiwa penzi lake. Mimi kumpenda Khadija ni riziki kutoka kwa Allah. Ruziktu hubbaha, nimeruzukiwa pendo lake, riziki hii. Kwa hiyo kurudiwa neno nas kwenye aya, nas aya pili, nas kwenye aya tatu, Hufidisha sharaf ya nas katika makhluqati llah, kwa sababu jina kulirudia rudia linafidisha hivyo, lakini kadhalika lafidisha kutia ladha, kama alivyosema mshairi, Muhammadun sada an-nasa kahlan wa yafi'a wasada ala al-amlaki aidan Muhammadu. Ilikuwa hakuna haja kurudia tena mara pili Muhammad, lakini ni raha kulirudia lile neno. Muhammadun sada an-nasa kahlan wa yafi'a wasada ala al-amlaki aidan Muhammadu. Muhammadun kullu al-husni min ba'di husnihi wama husnu kulli al-husni illa Muhammadu. Muhammadun ma a'la shamailahu wama aladha hadithan raha fihi Muhammadu. Kila beti kati ya Muhammad kuna ladha katika na sharaf. Na ndio maana wakasema falaula anna an-nasa ashrafa makhluqatihi, kama watu miongoni mwa viumbe wake Allah, kama si watu ndio watu walio bora, ndio viumbe vilivyo bora vyenye sharaf. Wanasema ulama, lama khatama kitabahu bidhikrihi, bas asingelikihitimisha kitabu chake cha Qur'ani tena kwenye sura ya mwisho kabisa akawataja viumbe wengine wasiokuwa wao. Hii ndio sura ya mwisho, ndio inafunga Qur'ani. Suratu Nas, akhiru sura, sura ya mwisho baina daffatai almushaf. Daffa hii ni dafa ya mushaf, hii ni dafa ya mushaf. Sura ya mwisho baina ya dafa mbili hizi, Suratu Nas. Kwa hiyo kama watu hawana sharaf, bas Allah asingelihitimisha Qur'ani yake kwa sura yake ya mwisho kwenye Qur'ani hiyo akataja viumbe wasiokuwa wao. Pale walipokuwa wao ndio wa mwisho kuhitimishiwa sura ya msahafu. Limejulisha hilo kwamba watu katika viumbe wake Allah ndio wenye sharaf. Ilahi nasi, muabudiwa wa watu. Manake a'udhu bi ilahi nnas, manake a'udhu bi maliki nnas. Kusema a'udhu bi rabbi nnas, maliki nnas ndiyo rabbi huyo, ilahi nnas ndiye maliki huyo. Kwa hiyo kana kwamba bado unasema najikinga, naomba kinga kwa Mola wa watu, kwa mfalme wao, kwa muabudiwa wao. Waomba kinga na umerejea maneno haya mara tatu juu ya kitu gani? Min sharri alwaswasil khannas, kutokana na shari za alwaswas. Alwaswas imma iwe ni masdar kwa maana yake, au iwe ni masdari lakini imekusudiwa ismul fa'il, na hii ipo katika taratibu za kilugha. Unataja masdar na unakusudia ismul fa'il. Min sharri alwaswas ay almuwaswisu, waswas kwa maana muwaswis. Min sharri alwaswas, kutokamana na shari ya alwaswas, kwa maana mwenye kutia wasiwasi, sio wasiwasi wenyewe, wasiwasi kwa maana yule mwenye kuusababisha anaitwa muwaswisu. Kwa hiyo ni masdari waswas, lakini ismul fa'il ya masdari hii ni muwaswisu. Muwaswisu ni nani? Mwenye kuleta waswasi. Kwa hiyo min sharri alwaswasi, tukijalia ni masdar imekusudiwa ismul fa'il, tutatafsiri hivi: min sharri alwaswasi, kutokamana na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Yafaa masdar kuifanya ni ismul fa'il. Mfano katika lugha wanasema Zaidun adlun. Zaidun ni jina la mtu, adlun ni uadilifu. Tafsiri yake adlun ni uadilifu. Uadilifu ni masdar. Mwenye kutenda uadilifu anaitwa adilun.
mwenye kutenda uadilifu. Kwa kuna uadilifu na mtendaji wake. Unaweza ukazungumza uadilifu ukamkusudia mtendaji katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo min sharri alwaswas, kutokamana na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Na nani anakuwa huyo? Shetani. Kana kwamba umesema min sharri shaitani, kutokamana na shari ya shetani. Na wako waliosema alwaswas ismun libni iblis, ni jina la mtoto wa Iblis. Iblis katika watoto wake majina yake, jina lake miongoni mwa watoto wake anaitwa waswas. Kwa hiyo itakuwa min sharri alwaswas, kutokana na shari ya shetani waswasi, mtoto wa Iblis. Kwa wale waliosema waswas ni jina la mtoto wa Iblis, na wako waliosema waswas ni jina la shetani yoyote muwaswis, mwenye kutia waswasi. Au kwa maana alwaswas dhil waswasa, mwenye waswas. Min sharri alwaswas ay dhil waswasa, kutokamana na shari ya mwenye waswasa. Waswasa ni mufrad, umoja. Waswasa, waswas, shari ya mwenye waswas. Waswasi huo anaofanya nini? Anautupa kwenye mioyo ya watu ili awaharibie mambo yao. Tunaelewa vizuri hapo? Hebu mmoja arudie, nimesema vipi mara mwanzo na mara pili nimesemaje? Min sharri alwaswas. Nani ataturudia? Atarudia maelezo niliyotaja ya mwanzo na ya pili. Min sharri alwaswas. Waswas kwa maana ya kwanza maana yake nini? Waswas kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kwanza ni shetani ambaye anafanya nini? Anatia waswas. Tukasema ni masdari hiyo, lakini imekusudiwa ismu alfa'il. Maana ya pili waswas ay dhil waswasa, mwenye waswas, ana waswasi wake anautupa kwenye mioyo ya waja. Lakini pia maana ya tatu, waswas ni ile hali inayompata mtu katika moyo wake, katika yale mambo mabaya imemwingia mtu, kaingiwa na kitu kibaya kwenye moyo wake, ima itikadi mbaya, dhana potovu, katupiwa huyu waswasi umemwingia kwenye moyo wake. Kwa hiyo itabaki pia kwa maana hii ya Kiswahili, kutokamana na shari ya wasiwasi ambayo ni maradhi haya, kutokamana na shari ya wasiwasi, ni shari alwaswas, kutokamana na shari ya waswasi uliomwingia mtu katika moyo wake au ulioniingia katika moyo wangu mimi ninayemuomba Allah anikinge, namuomba anikinge Rabbun Nas, namuomba anikinge Malikun Nas, namuomba anikinge Ilahun Nas. Unamuomba huyo Rabbun Nasi, Malikun Nasi na Ilahun Nasi akukinge na nini? Namuomba anikinge min sharri alwaswas, kutokana na shari ya waswasi ulioniingia katika moyo wangu, miongoni mwa fikra mbaya na dhana potovu ambazo hazina hakika. Kwa mdhania fulani dhana iko mbali na hivyo ulivyo, basi shetani atia baina yenu uadui. Namuomba anikinge na hilo. Katika maana pia ambazo wanazitaja ulama, au wasiwasi wenyewe ambao unatupwa na shetani, kama tulivyosema, shetani anakulingania wewe kupitia waswasi au waswasa ufanye maasia kwa maneno. Waweza ukasema amenilingania wapi, mbona mimi sijamsikia? Waswasa asli yake ni hams, maneno hayasikiki, Anayaweka katika moyo, yanafahamiwa na moyo pasina kusikia sauti yake. Fanya kadha, hayasikiki sauti, tashwishi, kaibe, fanya kadha kadha, waswasi ule wal khannas. Na wako wenye kazi hii katika mashetani kutia wasiwasi. Miongoni mwa mashetani hao kuna shetani anaitwa Alwalahan. Alwalahan, Walahan, waw lam he alif nun, Walahan. Shetani huyu kazi yake kuwatia wasiwasi watu kuchezea maji katika udhu. Hamjaona mtu anaosha kiungo kimoja mara 10? Hamjawahi kumuona kwamba kila kiosha kwamba bado arudia, au arudia udhu mara 7, kashamaliza, kuna nafsi inamjia kwamba uliharibu wewe, arudia tena, amwaga maji tu, kachezewa na alwalahan. Na wala huo sio ucha Mungu kwamba nimetowadha mara 10, huo ni wasiwasi. Kuna shetani anaitwa Khinzab. Khinzab, Khe nun ze ba, Khinzab. Huyu naye anawatia wasiwasi waswaliji ndani ya swala, anamchezea kwenye swala yake, anamchezea kwenye kisomo chake. Mtu ababaishwa na sura ambayo alisoma mtoto wa chekechea, ahangaika nayo, mara karudia, mara kakosea, mara kakwama. Sura hii mimi hii alamtara mimi ya kunifanya hivi, kachezewa na Khinzab. Imekuja hadith katika Sahihi Muslim kwamba sahaba Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu ta'ala anhu alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya, ewe Mtume wa Allah, hakika shetani amenichezea, amenitatanisha baina yangu na sala yangu na kisomo changu. Ananitatanisha, ananiharibia, ananichanganya, sijui maswali 4, maswali 5, ananjia katika mazingira kama hayo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, dhaka shaytanun, huyo aliyekujia ni shetani, yuqalu lahu Khinzab, anaitwa Khinzab. Fa idha ahassastahu fata'awadh billahi minhu watfil ala yasarika thalathan, utakapomuhisi huyo shetani akikufanyia mazingira hayo, fata'awadh billahi minhu, muombe Allah akukinge naye, akukinge naye, muombe Allah akukinge naye. Ta'awadh ndio ile a'udhu, ta'awadh, soma a'udhu, muombe Allah akukinge naye. Kisha jipulizie ubavu wako wa kushoto mara tatu, bega lako la kushoto mara tatu, mara kwanza, mara ya pili, mara tatu, upande wako wa kushoto wajitemea kama vile vichechecheche vya mate kwa mbali. Usijimwagie makohozi, ni kijicheche cheche tu vya mate mara tatu, basi ndo silaha yake hiyo itakayomwangamiza. Min sharri alwaswasi, kutokamana na shari ya shetani mwenye kutia wasiwasi, almuwaswis, alkhannas, mwenye kurejea nyuma, Al-khannas, mwenye kurejea nyuma, alladhi yahnisu wa yanhazimu wa yuwalli wa yudbir inda dhikri llahi azza wa jalla, ndo sifa yake huyo shetani al-khannas, kwa maana mwenye kurejea nyuma pale ambapo mja analitaja jina la Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim, ile shetani anarudi nyuma. Au mtu amekaa anahisi waswasi umemjia, acha nisome Qur'an, ni dhikrullah, shetani anarudi nyuma, anadhoofu, anadhoofu, anarudi nyuma, anadhoofu, mwisho anakuwa mbali na wewe. Kila pale ambapo mja ulimi wake ratba una unyevunyevu katika kumdhukuru Allah, ndivyo kila ambavyo anamdhoofisha shetani wake, sababu kila mmoja ana shetani wake, karini. Kila mtu ana karini. Karini yani uliegemezeshewa katika mashetani. Kila mmoja siku anazaliwa ana karini wake, anamwamrisha mabaya tu, kazi yake. Unapomdhukuru Allah, yule karini wako anarudi nyuma, anadhoofu na kudhoofu na kudhoofu, anakosa nguvu, anarudi nyuma. Kila unapomdhukuru Allah, kwa maana kila unapokuwa katika majalisi ya kheri, vikao vya kheri, soma Qur'an, uko kwenye darsa za da'wa, basi karini wako anakosa nguvu, karini wako anakuja kuwa ni malaika. Na kila pale ambapo utakuwa uko mbali na kumdhukuru Allah, ndipo karini wako anapopata nguvu na wewe sasa. Waman ya'shu an dhikri arrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Allah anasema ambaye atakaa mbali na kumdhukuru Allah tutamwegemezeshea shetani. Allah ndiye anasema hivyo, tutamwegemezeshea shetani, nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, shetani huyu ndiye awe rafiki yake. Na ukiwa na rafiki shetani, basi umepata rafiki mbaya, sababu kazi yake ni hizi, yuwaswisu. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja ana karini wake katika majini ambaye anakuwa anamwamrisha mabaya, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe pia Rasulullah huna karini wako? Na wewe huna shetani lako? Akamwambia naam, ninaye, mpaka mimi ninaye. Lakini Allah a'anani alayhi fa aslamu, lakini shetani wangu Allah ananisaidia juu yake nasalimika, hanifanyi yale anayowafanya wengine. Au aanani alayhi fa aslama, amenisaidia juu yake, shetani langu limesilimu, limekuwa Islamu. Fala yaamuruni illa bikhair, haliniamrishi ila mambo ya khair. Ndio shetani pekee lililosilimu katika makarini. Kwa huyu karini kuna wakati anapata nguvu, kuna wakati anadhoofu na kurejea nyuma. Wakati gani anapata nguvu? Unapokuwa uko mbali na adhkar. Wewe ni mja tu upo upo, huna dhikri ya kutoka nyumbani, huna dhikri ya kuingia nyumbani. Uweza kuingia nyumbani na miruzi, piga miruzi fya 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 fya. Wako watu hawapo jamani. Mtu aingie imba tarabu, aingia na beti ya tarabu, kaingia nyumbani ni shetani. Na ile hadithi inasemaje? Anapoingia mtu nyumbani kwake bila kumdhukuru Allah, anaingia na shetani. Na anapoikiwa chakula chake cha usiku akala pasina kumdhukuru Allah, anakula na shetani. Baada ya kishiba akajua na hamu ya kutaka kumjamii mkewe, akamjamii mkewe bila kumdhukuru Allah, asaidiana na shetani. Na anapoingia nyumbani kwake kwa kumdhukuru Allah na akala chakula chake kwa kumdhukuru Allah, mashetani wanaambizana la mabita lakum wala asha, Kwenye nyumba hii leo hakuna malazi, kwenye nyumba hii leo hakuna chakula cha usiku. Hao wanaondoka zao. Kwa nini? Aliingia akasoma dhikri, alipokula kala na dhikri. Kwa hiyo nyumba yake imekingwa. Yaani tusidharau hizi adhkar. Nyumba imekingwa. Unaweza kuuliza ulinzi kutoka wapi? Wewe sema tu nyumba imekingwa. Kwani shetani hawezi kuparamia juu ya bati au akapita kwenye matundu ya sisimizi? Ikiwa shetani anapita kwenye mishipa ya damu, atashindwa kupita kwenye matundu ya nini huko, ya choo? Lakini nyumba ina ulinzi, maharus, imekingwa. Na wakati wa jimai, starehe ya mkeo, ufanye dhikri, washirikiana naye. Umeona mkeo anafurahi, kumefurahishwa na shetani. Balaa kabisa hizi. Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari ya alwaswas. Waswas kwa maana ya muwaswis, shetani mwenye kutia waswas. Alkhannasi, mwenye kurejea nyuma, anarejea nyuma wakati wa dhikrillah. Wanasema ulama, na ndio maana imekuja katika hadith kwamba anapoadhin muadhin kwa ajili ya sala, adbara ash-shaytan wa lahu dirat hatta la yusma at-ta'dhin. Ikiadhiniwa adhana, shetani anakimbia huku akiwa anatokwa na upepo, maana anajamba kwa sauti. Dirat ni upepo wenye sauti. Katika lugha ya Kiarabu hata ule ushuzi una lugha yake, yani kuna dirat na kuna fasa, amefusa, ni ile ambayo haina sauti. Fasa katika lugha ya Kiarabu amefusa. Watu wa Kenya wanasema amefusa, manake ametoa upepo hauna sauti. Mtakaa tu baadaye mtasikia harufu. Jamani jamani, kuna mtu aende chooni hapo kapiga kimya, mwanzo kutumiana. Inadhana sana mambo ya ushuzi, yanadhana sana. Yaani bora mtu asikike kwamba fulani kajambo, lakini ile kwamba hautoki na sauti, mtadhaniana dhana mbaya, huyo hapo kumbe wala si alifanya jambo hilo akatulia tuli. Kwa shetani ana dhirat, ana sauti, yani upepo na sauti. Anafanya hivyo ili watu wasisikie sauti ya adhana, lakini wapi, watu wanasikia adhana na wasikii sauti yake. Adhana ikimalizika, akbala, Mtume anasema anarudi yule shetani, anaendelea kuwashawishi watu mpaka ukifika wakati wa kukimiwa swala, adbara, anakimbia. Na iqama ikimalizwa kukimiwa, akbala, anarudi tena. Watu wako kwenye swala hapo, hatta yakhtura baina almar'i wa nafsi, ili amtie waswas mtu na swala yake, amshawishi na amshughulishe mtu na swala yake. Anamwambia udhkur kadha, udhkur kadha, unakumbuka jambo fulani wewe, unakumbuka kitu fulani, unaanza kufikiria. Uko kwenye swala, ukiona kwamba uanza kufikiria mambo ya nyuma, shetani ndio amekuja na kutia wasiwasi wake. Nakumbuka mwaka ule, mwaka wa mavuno ulivyovuna mvua, mwaka mvua imekatika, itakuwaje sasa hali yako? Zile hela nilizikopa mimi zile sitakula hasara mimi. Mpaka unaweza unafanya haya huku unakwenda kwenye vitendo vya swala, Allahu Akbar, lakini huko kwenye maneno ya rukuu, sema Allahu liman hamida, mwisho unakuja kutanabahi, hujui kwa raka ya pili, hujui kwa kwenye raka ya tatu, umeshachezewa na shetani khinzab. Huyu ndiye shaitan alwaswas alkhannas, ambaye hurudi nyuma pale mtu anapomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yuwaswisu, alwaswasi ambaye yuwaswisu, anatupa shukuki, shaka, anatupa wasiwasi wake fi suduri nnas, katika vifua vya watu. Na hapa ina maana ya ashubuhat, anawatupia shubha, Au ashahawat, anatupia shahwa. Hizi mbili ndiyo mitego mikuu ya shetani. Mitego yote ya shetani imma ni shubha au ni shahwa, anawatupia watu katika vifua vyao. Na kwa kuwa hili halitokamani tu na majini peke yao, akasema Allah katika aya ya mwisho, minal jinnati wan nas, aya ya 6, minal jinnati wan nas, ikiwemo majini na watu wote wanayafanya haya. Kwa maana alwaswas takunu minal jinn, wapatikana kutoka kwa mashetani, watakunu min bani adama, na pia hupatikana kutoka kwa wanadamu. Ama waswasi unaotupwa na shetani kwenye mioyo yetu, hili liko wazi kwamba shetani anao uwezo huo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulishaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ile siku ambayo amekaa itikafu msikitini, akaja mke wake Safia bintu Huyai kuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mu'takif katika msikiti wake. Akazungumza. Baada ya kuzungumza, Mtume anamsindikiza mkewe ili arudi kukaa itikafu msikitini. Jiani akakutana na masahaba wawili. Masahaba wawili wakati wa usiku walipomwona Mtume yuko na mwanamke ameongozana naye, fa asraa, wakatembea chap chap haraka haraka kwamba wapite pale wamwache Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumdhania mabaya kwamba Mtume kuna mkewe jamani, tupite hapo tusije tukawa. Akamwambia ala rislikuma, yani taratibuni, taratibuni nyie wawili, taratibuni. Innaha Safiyatu bintu Huyai, huyu hapa ni Safia binti Huyai, yani mke wangu huyu Safia binti Huyai. Akasema subhanallah ya Rasulullah, hatujakusudia lolote sisi ya Rasulullah. Akasema hapana, nachelea shetani asije akaweka kwenye moyo wenu au kwenye mioyo yenu chochote. Kwenye riwaya an yakdhifa fi qulubikuma shay'a, na kwenye riwaya sharra, asije akaweka shari kwenye mioyo yenu. Bora niwatoe wasiwasi huu mapema kabisa. Mke wangu huyu ni Safia binti Huyai, tara ya Mungu mengi. Afa kwambia inna shaytana yajri min bani adama majra dam, shetani hupita mwanadamu kwenye mapito ya damu, mishipa, shetani anaingia huko. Kwa hiyo kufika kwenye moyo, kutumbukiza shubuha zake, hili jambo lajulikana maalum. Haweza kauliza sasa, upi wasiwasi wa mwanadamu anaotutupia kwenye mioyo yetu mwanadamu mwenzetu? Hili liko wazi pia, mja na muungwana analijua. Mtu anakujia na kutia maneno ya fitna, maneno ya balaa, kujaza, unalipuka, macho yanakutoka, umechezewa na mdomo wa ndugu yako kwa kuchezea, kwa kubadilisha, kaja akakwambia kadha, akakwambia kadha, akakwambia, kakujaza. Yapo hayapo haya? Anakuja mtu anachukua sikio lako anaanza kukutupia tu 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 tu, kujaza kama vile puto, na wewe waja hu hu hu, baadaye atakujilipue, atanikoma mimi. Shetani wa kibinadamu katia wasiwasi katika moyo wako. Ndio maana Allah akasema minal jinnati wan nas, hili lafanywa na majini na watu, na yamejaa kwa kiasi kikubwa, ila aliyekingwa na Allah na akasalimishwa naye. Halina uwerevu hilo wala halina ujanja, ni kumwomba Allah taufik na kujua kwamba nani kaja vipi, wampokeaje, wayapima mambo katika weledi wake, unaangalia mambo kwamba mwisho wake utakuwaje. Unapotaka kulifanya jambo zingatia mwisho wake kwanza, itakuwaje. Alafu unaweza ukafanya jambo ukajivua nguo, ukajivua nguo wewe mwenyewe kwa uko uchi. Sasa muungwana anapovua nguo huchutama, wewe utakaosimama hivyo hivyo. Wanasema ikiwa waogelea, akaja mwenda wazimu akachukua nguo zako akakimbia nazo, ukatoka kwenye bahari ukawa mkimbiza, Uko uchi. Watu kule mtaani watamwona mwendawazimu ni nani? Yule wa mbele aliyekuibia nguo au wewe uliyeibiwa nguo wakimbiza nguo zako? Nani mwendawazimu? Yule aliyeuchi ambaye akimbiza nguo. Ah, jamaa chizi lile, kichaa hicho. Kumbe mzima. Umetasarraf mambo, hukuyapita mambo katika njia zake, ukajifedhehesha. Kwa hiyo haya mambo ya kuyachunga na kuyahifadhi. Tumemaliza tafsiri ya Suratu Nas. Insha Allah taala darasa lijalo siku kama ya leo insha Allah tutakuja kusoma Suratul Falaq, na kuna fadhila za sura mbili hizi. Nimeacha kulizungumza hilo katika darasa la leo kwa sababu sura nyingine hatujaifikia, Suratul Falaq. Kwa hiyo fadhila ya Suratul Nas tutakuja kuichanganya na fadhila ya Suratul Falaq kwa kuwa ni sura zimeshuka kwa pamoja. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin. Adhin muadhin.